Katika namna ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikiwepo dua ambayo Mtume sallallahu alaihi wa sallam alikuwa akiitumia alipokuwa akiingia mwezi mtukufu wa Rajab, akinena Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'ban wa balighna Ramadhan. Hii ni moja katika ada za Mtume aliyotuwekea na mazoea alikuwa akituwekea ili tuzoee na tujizoeze katika kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mbali na ada nyingine ya kupokea mwezi mtukufu kwa kufuatilia mwezi kama alivyotuambia sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akitueleza mara nyingi kuhusu namna ya kufuatilia mwezi, akituambia shahru hakadha hakadha, kama katika hadithi nyingine nahnu ummatun ummiyatun, hadithi nyingine sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi. Hadithi kadhaa zimetueleza namna ya kupokea mwezi na namna ya kufuatilia mwezi. Kwa hiyo kufuatilia mwezi na kujua mwezi umeingia ama utaingia lini ni katika ada ambazo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametuwekea ili kusudi tuweze kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ada nyingine ni dua ambayo ametuwekea Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati tukiuona mwezi, akituambia Allahumma ja'alhu shahra amnin wa yumnin wa salama, akihutubu mwezi kina rabbi wa rabbuka Allah wa hakadha. Hizi zote ni sampuli za mazoea na dasturi na ada na mambo ambayo Mwenyezi Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuwekea. Lau tutazifuata basi tutakuwa sisi tutafanya ada hizi mbali na ada zetu ambazo zilikuwa ni nzuri pia za kufanya maandalizi ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kuongeza ibada, kwa kufurahisha watoto, kwa kutembea na kutengeza nafsi, kuirakibisha nafsi iwe na furaha kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini hizi ada tatu za kuomba kabla mwezi kufika tuweze kufikia, za kufuatilia mwezi kuweza kuona kwamba umeandama ama hukuandama, za kuomba Mungu baada ya kuona mwezi umeandama. Hizi ni ada ambazo yafaa tuzitie akilini na tuzishikilie. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Barakallahu fikum wa jazakum.